Mambo vipi mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz. Karibu katika kipindi cha Inspire. Na leo hii bwana, kama kawaida yetu tunatembelea katika mitaa mbalimbali iliyopo katika mkoa huu wa Ruvuma wilayani Songea. Na leo bwana, tumetembelea katika kijiwe fulani hivi ambacho wanajishughulisha na masuala ya ukataji matairi, lakini pia kuna shughuli nyingine mbali na hiyo ambazo zinaendelea baada ya kukata hayo matairi. So tutaweza kujua mengi sana kutokana na hiki ambacho tumekusogezea siku ya leo, mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz. Mimi naitwa Anifa Saidi. Na hapa niko na mmoja kati ya viongozi waliopo katika eneo hili hapa kwa shughuli hizi ambazo wanazifanya. Naomba atajitambulishe mwenyewe ni nani na ni kitu gani hasa ambacho wanakifanya katika kijiwe hiki. Bro, mambo vipi?
Fresh fresh dada, hali vipi?
Shwari kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Mtopoka. Mimi hapa ni mmojawapo wa kiongozi ambaye mshikiliaji tu, kiongozi wetu mkubwa. Kasafiri mmojawapo ameenda Sumbawanga huko. Sasa ndo ametuacha hapa, niko na fundi wangu hapo.
Katika kijiwe chenu kuna watu wangapi?
Tupo 11.
Ni kitu gani hasa ambacho mnajishughulisha nacho katika eneo hili hapa ili?
Ya sister, hapa kijiwe hiki kitu kimoja tunachojishughulisha, kwanza tunakata mipira hii ya kufungia mizigo kwenye boda. Tunatengeneza ndala aina ya kubasi kama hizi hapa ya watoto. Yeah. Akina mama na blazameni nini na kila kitu sana. Tunachuna malapa kama hayo hapo ya wale wadau wale wenye mashine wanaotengeneza mashine kama wanahitaji, sisi tunatengeneza hapo, wanakujaga sana, ndo tunafanya fanya hiyo kazi yetu, ndo kazi yetu kubwa, ndio hiyo dada yetu.
Kwa hiyo yani kitu cha kwanza kabisa ambacho mnaanza nacho katika mpaka inafikia hatua hii kinakuwa kama hiyo kiatu hivyo. Yani mnaanza na kitu gani hasa?
Hii hapo tunaanza kwanza, tunaenda kununua tairi kwanza. Tairi tunachukua tairi,
Hapo hapo matairi hayo huwa mnatoa wapi? Yani mnanunua wapi?
tunaenda kununua kwenye mayadi ambayo wanaoziba mapancha hao hapo ndo wanauza matairi hayo.
Na tairi moja ili labda linafika shilingi ngapi?
Tairi moja tunanunua 5,000 hadi 7,000 hadi 4,000 bei ya mwisho.
Nyinyi hapo labda kwa shughuli yenu, labda kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi, huwa mnanunua matairi mangapi ili kuweza kufanya hiki ambacho mnakifanya?
Kwa siku naweza nikanunua hata tairi 5 kutokana 10 kutokana na oda ya ile wateja wanavyokuja.
Aha, na hayo matairi huwa mnanunua wote kwa pamoja ama yani mnanunua, yani mnachanga hela wote hapa ambao mko hapa, ama ni mmoja mmoja kila mtu ananunua jinsi ambavyo anaona yeye?
Ya, amna, tunanunua kila mmoja peke yake kwa sababu hatujaungana kuwa kampuni moja kutokana na hali yetu ilivyo. Haijawa vizuri zaidi, ndio maana tunanunua kila mmoja na uwezo wake. Mwenye uwezo wa kununua tairi 1, 2, 3 ananunua, mwenye uwezo wa kununua tairi 20 ananunua.
Mtazamaji wa Ruvuma TV bwana, kama ulivyosikia kwamba kumbe matairi haya yanauzwa moja shilingi 5,000. Na hapa kila mtu anajitegemea yeye mwenyewe kwamba anunue matairi mangapi. Ni kiasi gani ambacho anacho mfukoni ndio iko iko ambacho yeye kinamfanya anunue ni idadi ya matairi. Na sasa mtazamaji, nataka ujue kitu gani, yani ni process ipi au kitu gani cha kwanza ambacho huwa wanaanza nacho mpaka kufikia katika kutengeneza hii ndala. Haya, tuambie ni process gani ya kwanza ambayo huwa mnaanza nayo mpaka inafika inakuwa ndala kama hiyo.
Kwanza tuanza unaanza kuwa uwe kwanza unaelewa kwamba hii tairi ukitengeneza inakuwa vipi. Unakuwa na hela yako mfukoni, kama una hela ile na wewe unaelewa, ndio unaenda kununua tairi ya 5,000 au 7,000, unakuja kuichuna kama hivi hapa mojawapo. Kwanza tunaanza hivi.
Yes, mtazamaji anaonyesha ni namna gani ambavyo yani wanaanza kabisa katika process nzima ya kutengeneza kiatu.
Ya, kama hili hapa, hili tairi lilivyo hivi hapa, hili ndio hivi hapa, nalichuna hili, nalichuna na kitoa hiki kidude hiki hapa, ndio kinakuwa ndala kama hii hapa. Hii naitoa, yani naitoa kifundi, naichuna ndo natoa ndala kama hii. Yeah.
Na katika haya matairi kunaonekanaga kuwa kuna kama vichuma fulani hivi. Hivyo huwa inakuweje? Haviwezi vikamkata yule anayevaa ama kuna namna ambayo mnaweka mpaka inafika kwamba yani kiatu kinakuwa kiko smooth kabisa?
Ya. Kwa sababu hiki kitu mpaka kuchuna mpaka kuwa hivi tunatumia kitu chuma. Alafu chuma ukigusa chuma na chuma kinajionyesha.
Kwa hiyo ukigusisha tu chuma, yani chuma chenyewe kisu, ukigusisha tu na waya, hata ukiwa mmoja, kisu hakikati, kinagaili pale pale, yani kinakuonyesha kabisa. Yani ndio wenyewe tunatumia tu, hatutumii vipimo kwamba eti kwamba kama tunatumia tuna vipimo fulani, hamna, kwamba ndio huo uzoefu wa vitu ambavyo tunavielewa. Na mtu ambaye kama anavaa hajawahi kutujia hapa kwamba bwana ndala yangu kama hii, mfano mimi fundi ndala yangu ndio hii hapa, mkuki kumoyo nauza hapa, mimi mwenyewe ndo fundi natengeneza kila siku. Umeona, sijawahi hata siku moja nikakutana naye kwamba eti nimekutana na msumari, hamna, au waya, hamna. Na hajaja hata mtu kwamba eti nimekutana kwenye ndala ile fundi imekatika waya, hamna. Labda atakuja tu ataniambia tu fundi, ndala ile ulioniletea mkanda umetoka, ndio nakuja tu namgongea basi. Nakuwa
Baada ya kutengeneza tayari mpaka ikakamilika kuwa ndara kabisa, wateja wenu nyinyi hasa ni wapi? Ni wakina nani?
wateja wetu sisi wako Majengo kule, Majengo sokoni Mfaranyaki kule Majengo. Nadhani nikiongea Majengo mjini hapa kila mmoja anajua Majengo ni sehemu gani wanakouza mnonada. Ndio tupo, tuna wateja wetu wapo kule, wadau wetu, ni wadau wetu wakubwa akina Isa nini.
We ni kipi hasa labda ambacho unahitaji ikiwe msaada katika kazi hii ambayo mnaifanya?
Sisi sister, cha kwanza tunahitaji kwanza, wenyewe wazungu wanasema ni profit. Tunahitaji sana ni uhitaji wa watu ambao masponsa waweze kutusaidia sisi ama wadhamini waweze kutusaidia sisi kwa kufanya kazi hii. Kuna wenzetu mikoa mingine wameendelea kama Sumbawanga huko, watu wanapeleka magalagata laba Kongo, Zambia na wanapata madola kama hivyo, wanaweza kusaidia hata familia yao na kukizi mahitaji ambao wenyewe wanaweza kufanya. Sister wangu, umeona? Kwa sisi kwa saizi tunajikongoja bado, lakini tunahitaji kazi hii tufanye, sababu tujulikane zaidi, sababu sisi ni mafundi hapa, umeona? Tunaweza kutengeneza kama hivyo alivyokuambia ndugu yangu, umeona? Kwa hiyo tunahitaji hivyo, na sisi hela hatuwezi kuichezea kwa kufanya vitu vibaya au kufanyaje. Sisi tutafanya kazi yetu kama hii sisi.
Yes, niko na afande hapa, naye atasema rai yake ni ipi hasa kwa hichi ambacho wanakifanya.
Rai yangu ni kwa vijana wote ambao hatuna ajira kwamba hii ni ajira na inalipa. Tujitume, tuzidishe nguvu katika kazi, pia na upeo.
Yes, nimerudi kwa kiongozi wao hapa katika eneo hili na nataka nimalizane naye. Kamkubwa, wewe una muda gani tangu umeanza kufanya kazi hii?
Ya, hii kazi tokea nimeanza kuifanya sasa na miaka kama 9 au wa 10 sasa, ikifika mwezi wa 11 au hapa na miaka 10 hii kazi.
Kitu gani ambacho cha maana sana umekifanya unajiproud kwa hii kazi ambayo unaifanya?
Ya, ni kweli sister, kuna vitu kweli nimevipata kupitia hii kazi na ndio maana sifanyi kazi. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa winga, nimeuza maviatu sana nini. Baada ya kuona kwamba hii inabidi niwe na fani, nikaamua nikaja nikachukua fani ya nguvu. Umeona, ndio nikawa nafanya kazi, nachonga makubasi nini na nini. Umeona? Na niko vizuri na nyumbani kwangu, sio nyumba yangu ila nimepanga tu, niko vizuri na mke wangu na mtoto mmoja.
Wito wako wewe kwa vijana ni upi ambao wapo tu nyumbani hawana shughuli yote ya kufanya na vitu kama hivyo?
Ya, mi sister, kama mimi mwenyewe mimi ninavyokuelekeza mwenyewe sio mzaliwa wa mkoa wa Songea. Mi mzaliwa wa mkoa wa Lindi Nachingwea, tarafa ya Kilimalondo. Nimekuja hapa lakini nimejichanganya. Nimeanza kuburuza matoroli, nimeshusha masimenti, mambolea nini kule Samco, lakini bado kakuta sio kazi. Ngoja nije huku nikajikutia. Nikaona wenzangu wanafanya fanya hii kazi, ni kweli nawaita wenzangu ambaye hawaelewi hii issue au ambaye hawajui tu nini wafanye, waje hapa kijiweni hapa stendi ya Mliayoyo ya zamani junction kwa Maenge hapa kwa Otawa nyuma hapa kuna watu tunachana matairi. Hii kazi sio ngumu dada, ambaye anajikuta mimi siwezi kazi, anakuja hapa anajifunza hii kazi, anapata hela leo leo. Hata kama hapa hizo ndala hizo zinahitajika mtu atoboe au alembe, akilemba tu tunaenda kupeleka sokoni kule tunachukua hela. Na ndala moja tunalipa shilingi 100 kulemba au kutoboa.
Mimi naitwa Anifa Saidi na hii ndo Inspire ya Ruvuma TV. Kwa habari hii na nyingine usisahau kutembelea www.ruvumatv.co.tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.